Hapo leo kazi itakuwepo ni nzuri. Kwa hiyo wewe tuangalie kwanza, ikianza raundi ya kwanza tutajua kweli tutamsoma mtu kwamba huyu kaja kufanya kazi, kaja kufanya nini. Kwa hiyo ngoja tuangalie kwanza.
Haya, Juma Zingiziwa huyo.
Tunakwenda kushuhudia pambano la raundi ya sita, na kwa rekodi Juma Zingiziwa ambayo hii leo atakuwa ni blue corner, ana umri wa miaka 23, anatokea Chanika, Dar es Salaam. Amecheza mapambano manne, ameshinda mapambano matatu, mawili akishinda kwa KO na amepoteza pambano moja. Huyo ni mwamba wa leo Juma Zingiziwa kutoka blue corner. Kwa upande wa Albano Clement kutoka Mlandizi, hii leo anacheza pambano lake la tano, amecheza manne tayari, ameshinda matatu, mawili kwa KO na amepoteza pambano moja. Leo ni usiku mzito, wawili hawa wamelingana kila kitu, na pambano hili litachezeshwa na mwamuzi Anton Ruta.
Mcheze vizuri, mnafahamu wenyewe kila taratibu yote tunazifahamu sawa sawa. Ni pambano la raundi 6. Kwa hiyo tuna kikubwa muonyeshe mchezo mzuri tu, watu wafurahi, watu wamekuja kuangalia mchezo.
Hili litaamuliwa na Ali Bakari, champion judge 1, judge number 2 ni Saidi Chaku na judge number 3 ni Emmanuel Mlundwa. Tuache mikono itambae sasa.
Box. Stop.
Ona ukizungumzia gloves zile naona mapema ameambiwa kwa piganeni hapa.
Box.
Wapigane, sio kuanza kuchunguliana ya.
Piganeni. Albano ni huyu mwenye gloves za blue na mpinzani wake tunamzungumzia hapa Juma Zingiziwa, yeye ana gloves nyeusi.
Ya. Ya.
Naam. Kwa mtazamaji, hapa ni uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam. Mapinduzi ya ngumi za kulipwa yalipoanzia, Azam TV ikionyesha pambano la kwanza ikiwa Mfaume Mfaume na Pengo wakati ule, na leo hii sasa tumerudi hapa. Muda huu tunaoangalia ni pambano kati ya Albano Clement dhidi ya Juma Zingiziwa. Raundi ya kwanza kawaida watu huwa wanasomana hapa na hapa, na bila shaka unaweza ukaangalia jinsi gani yale ambayo yameongea Class. Class, umesema kwamba anatembea na
Atembei sana. Atembei sana. Ye mdoto anakanyaga. Kwa hiyo moja na kwa sababu alicheza na Alex kachelewa, bondia wetu kidogo alipoteza nyingi lake kachelewa, akasema bwana hakufanyiwa haki, lakini muda wote mechi inaweza karudiwa, lakini jamaa yuko vizuri.
Naam. Nasibu, kwa jinsi unavyoangalia uzito ndio unavyojulikana kwamba huu ni super light. Inatakiwa una punch nzito kiasi gani na tunategemea nini hapa kwa jinsi tunavyoona mabondia ambao sasa hivi wanasomana?
Kwa hii raundi ya kwanza ninavyoona kila mtu anahitaji ushindi na kila mtu anatumia akili nyingi, kwa sababu hii raundi ya kwanza ninakuwa ni raundi ya bondia tu, ye mwenyewe kujitengenezea ushindi. Kwa hiyo lazima umwangalie mwenzio anachezaje, zeni sekandi huku ndo atajua akubadilishe nini au akutengeneze nini ili uje kuingia kuja kumaliza pambano lako.
Na tunaangalia jinsi muda unavyokatika. Takriban raundi ya kwanza iishe ya pambano hili ambalo litakuwa ni raundi 6 kati ya Albano Clement dhidi ya Juma Zingiziwa, na jinsi ambavyo tunamsikia Nasibu akizungumza hapa, hii ni kwa upande wa bondia tu, kila mmoja akijaribu kuangalia, uzito wa ngumi ya mpinzani wake na nini ambacho mpinzani wake anacho. Je, anapandisha mikono? Je, anashusha mikono? Na vitu kama hivyo. Lakini Class, unakumbuka pambano lako katika raundi kama hii tayari mlikuwa mshaonjana vizuri.
Ya kweli. Tuanza moto bwana, lakini kidogo ameanza na kupoa poa kidogo, kama kila mtu kama anamhofia mwenzie fulani. Na wote naona ngumi zao ni nzito, kwa hiyo kila mtu kashaonja konde la mwenzie mmoja, kwa hiyo kidogo anakuwa kapunguza speed anamwangalia bwana.
Kweli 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 kabisa. Na huyu wa Bagamoyo anaonekana na nguvu za kutosha.
Ya.
Naam, huyu Zingiziwa.
Anaonekana na nguvu za kutosha. Target hamna.
Zingiziwa anaonekana anarusha na ngumi yake inaonekana anatokea mbali sana.
Kweli.
Stop.
Hapa raundi ya kwanza imekwisha na tunasema kwamba hii inakuwa ni malapulapu, lakini kuna baadhi ya mabondia wenyewe raundi hiyo wanaitumia kwa shughuli. Na kwa mabondia kama hawa unadhani kocha anatakiwa afanye nini haswa kwa mabondia kama hawa ambao labda wanakuja kwa pambano kama hili?
Kocha anakuwa na bondi yake huko alipo, anajua jinsi gani ya kumtengeneza bondi yake kuhusiana na ile pambano analocheza. Nadhani hawa mabondia watakuwa wanajuana, maana kila mtu anayecheza na bondia mwenzie anakuwa anamwangalia anachezaje, ana staili gani ili aweze kwenda kumudu.
Haya, raundi ya pili hiyo ya pambano hili la uzito wa super light kati ya bondia Albano Clement na mpinzani wake Juma Zingiziwa. Albano Clement ni huyo ambaye ana gloves za rangi ya blue na mpinzani wake Zingiziwa anapiga ngumi imeingia vizuri kabisa.
Yes, yeah.
Kitasa kimekubali, mimi nimeona.
Ana anatakiwa naye awe makini sana kwa sababu jamaa ana nguvu. Unaona?
Ndio. Na Zingiziwa anaona kama amechanganyikiwa na anatafuta uppercut kila dakika ambayo haina malengo.
Haina malengo, ni kweli
Zingiziwa anaonekana amelemewa kwa sababu mikono inaonekana hamna sehemu ya kujizuia
amelemewa sana. Hii ndo raundi ya kocha ambayo kocha amejua kumbadilisha bondia yake. Ameenda amemwambia arudi na tumbo tu. Ndio maana akamchosha sana kwenye raundi hii. Changamkie.
na naona akapiga kama amepiga punching bag. Sasa mikono imekuwa kidogo kama imekosa nguvu, ingawa bado inaonekana Zingiziwa akili yake kama bado haijasimama, anaona kwamba ngumi zinakuja nyingi, nini afanye ili kuweza kujibu, lakini
Nachomsifu huyu Mbagamoyo, mvumilivu sana, ameweza kuvumilia magumi yote yale ambayo alikutana nayo mpaka mpinzani wake naonyesha kama yes. Ni kweli.
kona ina kazi kweli kweli.
Yeah, namna hiyo, namna hiyo.
Na yeye kajibu na anaonekana na ngumi nzito zaidi,
Naona Mlandizi leo kama kachoka fulani, kwa hiyo
Ametumia nguvu nyingi sana bila mafanikio.
ya
lakini guard naiona ya Zingiziwa iko chini, mikono yake iko chini sana.
Ni kweli.
anatumia macho, anatumia gadi yake, anatumia macho sana.
Hii ngumi kwa kweli, hivi ndio vinaitwa vitasa. Sasa piga nikupige. Mmoja anarekodi mapambano matano, mmoja anarekodi mapambano manne. Miguu unayoona jinsi inavyokwenda, kila mtu Albano anajaribu kutafuta sura sawa sawa. Leo hii tunaweza tukaona mtu anadondoka kama mchumia tumbo hapa, kwa sababu naona ngumi zinazidi kusogea. Lakini Albano anapiga ngumi, lakini sioni kama zina mwelekeo wa kumwangusha mapema sasa hivi Zingiziwa.
Inaonekana punch kidogo, punch ana punch ya kutosha. Lakini angalia huyu jamaa huyu ana punch sana Bagamoyo, ikageuka. Hiyo mchezo. Haya.
Aliona kamaliza au?
Hapo
Anataka apige ngumi ya kumaliza hiyo.
Mlandizi hapo ndo anatakiwa, ndo ili Mlandizi ilikuwa raundi yake hii ya kufanya malize pambano.
Bwana, mimi sijai kuona hii.
Sio mchezo.
Hebu labda nyie mniambie ambao mnakuwa kwenye ulingo, kwa sababu nimeona ngumi imeingia, alafu aliyepiga ngumi kageuka kaondoka.
Pale kisheria refa ibidi astopishe afu amuonye kwanza ama kugeuka, lakini unaona pale refa kama hajamuonya vile.
Amoja.
Kwa ile kisheria ibidi amwambie na yeye haitakiwi kugeuka. Sababu unaweza kupiga ngumi ya kichogoni ukaja kuzima kwa miayusho mingine.
Ile ni makosa.
Makosa makubwa.
Naam.
Kwenye kugeuka ni makosa yale.
Nasibu, nini tunachokiangalia hapa kwenye raundi hii tena? Kama ni pointi tunajua zinavyogawanywa, lakini kwa nini kashindwa kufanikiwa kwenye lengo lake?
Yaani
Anaonekana lengo lake anataka kumdondosha
Zunguke.
huyu Mlandizi ametumia nguvu nyingi sana
Albano huyo.
kutaka kumaliza pambano kwa uharaka. Atumie akili ya ziada ambayo anaongezwa na kocha, kutumia jab jab tu na kucheza huku chini anakocheza. Ni kumdanganya tu kwa macho juu, lakini akiwa anatumia mbakati nyingi hivi hivi alivyoanza, lakini akapunguza spidi kidogo ya kurelax ili aweze kumpiga vizuri. Maana unavompiga mtu na kumshambulia, na yeye mwenyewe anajua kabisa anashambuliwa, lazima aweke gadi, lazima naye ajiami, lazima naye apige ngumi. Kwa hiyo unatakiwa umwangalie tu na kumpiga taratibu tu. Kama hivyo, kama alivyoingia tu.
Naam, Ibra.
Naam.
Anasema hapa kati inaweza ikawa ni solution nzuri kabisa.
Ya kweli, kwa sababu unaona Anatumia nguvu nyingi kumpiga Hakimu wa jamaa wa Bagamoyo, naona yuko fiti. Kwa bana mimi huwezi kunidondosha kirahisi. Kwa hiyo hapa lazima afanye kazi ya ziada. Kwa hiyo naye angekuwa anapiga target ile target ya maana, jamaa angekaa vizuri. Kwa sababu anapiga ngumi nyingi lakini jamaa tikisiki adondoke, kwa naona kabisa nguvu zake ni ndogo kidogo.
Ngumi zinaonekana kusogea, mashabiki wakipiga kelele, piga huyo, piga huyo. Na hapa inakuwa mara nyingi mashabiki wa namna hii huwa wanajichagulia upande. Unapata mashabiki hapo hapo, ngumi zinapigwa. Zingiziwa naye anaamka, anaona kwamba siwezi nikavumilia ngumi zote, na anatembea sasa kuonyesha kwamba sikai sehemu moja, njoo tuzipange katikati ya uwanja, lakini bado gadi yake inaonekana haiko vizuri na ngumi zinaendelea kurudi.
Kama anapiga body punch nzuri, mzee wa Mlandizi anapiga body punch nzuri sana. Yaani angepiga target vizuri jamaa angekaa kwa sababu mbavu haiongopi bwana.
Na Zingiziwa ni bondia mzuri sana, mwenye uvumilivu, maana angekuwa ni bondia wa kawaida asingeweza kuvumilia hizo.
Ah.
Kwa sababu jamaa anapiga target za tumbo kweli, yani naona kabisa zinanasa. Sema tu pumzi nayo nahisi kwake ni ndogo sana.
Pumzi kidogo shida ya.
Anashindwa kuendeleza mashambulizi yake.
Hapa ni viwanja vya Kinesi jijini Dar es Salaam. Pambano la tarehe 20 utangulizi wa usiku wa mabingwa ambao utafanyika tarehe 26. Vitasa vya mtaani, vitasa katika vitaa. Azam TV inakudondoshea hapa na kuna Peak Time Promotion. Angalia kitu ambacho kinaendelea hapa kati ya mabondia Albano Clement dhidi ya Juma Zingiziwa kutoka kule Bagamoyo. Mashabiki wanaonekana kufurahishwa kweli kweli, lakini mabondia hawa nao wanaonekana kuwa kama majogoo sasa, kwa sababu piga ni kupiga zimeenda, naona sasa wamebakia kuangaliana.
Sasa kila mtu anaanza kumvizia mwenziza mbalimbali kwa sababu amepigana sana.
Bado lakini kwa mastaajabu yangu namuona Zingiziwa anaweka gadi.
Ya.
Yes.
Bado yuko makini.
Zingiziwa bado yupo katika hali ya mchezo. Akuelemewa vile, na yeye yupo katika kujibishana, na yeye yupo katika hali ya ushindi na yeye.
Ila mzee wa Mlandizi angeweka awe makini sana gadi kwa sababu ujue ngumi unaweza ukajisahau kwa gadi ukashangaa kutana na chuma ukalala chini ghafla. Na ulikuwa una score kwa sababu anaenda bila gadi anajiamini sana kukwepa.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu anaweza kama bondia mwenye akili akakudanganya na kukwepa na kuletea kwa kushangaa umepigwa wewe.
Zingiziwa si bondia wa kumdharau, kwa sababu anaposhambuliwa kuna mbakati yake moja anaitoa ile inapishana pishana nayo sana na huyu mwenye gloves za blue, maana ikimkuta ile nayo ni madhara, kwa sababu anatumia nguvu nyingi sana kuitoa ile ambakati.
Ya. Ya. Kweli.
Naam. Haya, raundi zinakatika. Raundi ya 4 tukiwa tumebakiza raundi 2. Nikiwa na Ibrahim Class pamoja na nikiwa na Ibrahim Class mpaka nimekata, nimeona ngumi ya kwenye tumbo. Labda unipe tathmini hapa katika hiki ambacho tumekiona katika raundi hii.
Ana huyu mwenye gloves za blue anaenda vizuri, ana score mpaka dakika sasa hivi anaongoza.
Atulize akili, apige ngumi za point.
Maana ngumi tatu zikiingia kwa mpinzani hata yeye mwenyewe unapata nguvu hata kama umechoka.
Kupata nguvu ya kurudia nyingine. Ya.
Haya, tunaendelea hapa na raundi zinazidi kusogea. Raundi ya 4 hiyo unaiangalia katika viwanja vya Kinesi, kati ya Albano Clement dhidi ya Juma Zingiziwa. Albano Clement ni huyo bondia mwenye gloves za rangi ya blue dhidi ya Zingiziwa ambaye yeye ana gloves nyeusi, lakini viatu vyake vyekundu vinaweza vikakutambulisha pia vile vile. Ni pambano ambalo limekuwa na mashambulizi kuanzia raundi ya pili, lakini aliyekuwa anaonekana anakwenda vizuri anaonekana kama vile pumzi imekata, anajaribu kucheza na zile pointi ambazo amezihesabu.
Ya.
Ni kweli.
Kweli kweli.
Kwa sababu mpaka sasa hivi naona pambano kidogo limetulia kwa upande
Na mzee wa Bagamoyo kidogo kabadilika kidogo.
naye sasa hivi kashaona kabisa mwenzake
Kaanza kutembea, kitu kinaonekana.
kutembea.
Haya, katisha, lakini inaonekana Albano anajua uzito wa ngumi za Zingiziwa na amekuwa akijaribu kutoka sehemu moja.
Ya. Kashaji, naona kaelekeza mwalimu wake alirudi kwenye kona kwamba bwana tembea sasa usigande. Na kwa sababu anakifanyia kazi, ndio maana unaona ngumi nyingi jamaa anapiga za hewani mzee wa Mlandizi.
Hii ndio raha ya kocha. Kocha unapozidiwa lazima akubadilishe bwana, akuweke katika hali nzuri ya kuweza kupata ushindi.
Ya.
So unarudi vile vile tu kama una kocha bwana. Lakini huyu Zingiziwa amebadilika kwa sasa hivi namuona.
Mpaka nampa tabu kupiga ngumi target ile anashindwa kuzipata zile target zake za mara ya kwanza.
Kwa nini Zingiziwa anaonekana kuitafuta hapa kati sana? Kwa sababu kila unavyomuona unaona anataka kuingia karibu ili akasukume hapa kati.
Na ikiwa ngumi yake ndo naiamini sana kwa ushindi hiyo.
Unakuta jimu, si unajua watu wana train ngumi zao.
Kwamba
Anajua kabisa hii ngumi nikiweza kumpiga ikimkuta hii, pambano kwake litakuwa gumu sana. Ndio maana unakuta muda mwingi anairudia rudia sana, na kweli kimfika itakuwa ni madhara.
Huyu jamaa ni jiwe kweli kweli, kwa sababu combination ya ngumi ambazo zinaenda kwenye tumbo anaweza kuvumilia.
Anaweza kuzivumilia.
Yuko vizuri, yuko vizuri upande wa tumbo. Naona yuko vizuri kabisa.
Inaonekana amefanya sana mazoezi ya kutosha. Maana bila kufanya mazoezi huwezi kuwa hivi. Ngumi, kila ngumi unaweza kupigwa lazima usikie maumivu.
Ya kweli.
Nini unachokiona kwa huyu bondia Bagamoyo? Nazungumzia huyu bondia Juma Zingiziwa. Nini ambacho anatakiwa akifanye kama anataka kuibuka na ushindi?
Inabidi aendelee na mchezo wake ule wa kutembea, asigande. Maana kashaanza kumfuata, naona kashachoka. Maana inabidi akitembea kama vile fresh kwa na score fresh. Sasa hapo kashasimama tena unaanza kumuiga mchezo wa huyu, na huyu ndio mchezo wake ambao wa kusimama na kupigana. Kwa yule akimuiga mchezo kama hivyo inakuwa inamwasili yeye. Bora atembee kama vile mara kwanza kwa anapiga jamaa ngumi, anapiga naogelea azimkuti target. Kwa hiyo ukifuata hivyo yani umemfuata mtu nyumbani kwake.
Na Albano ili aweze kushinda ile pambano, unahisi afanye nini Nasib?
Albano ni huyu mwenye blue, si ndio?
Mwenye blue ndio.
Atulie akili, atumie kama alivyoanza tu kutumia akili, jab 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 nyingi na kuscroll.
Ukiangalia hii round hapa inatupa nini? Inatupa taswira gani? Nini ambacho kimebadilika zaidi? Bado anaachia upande moja, anaonekana anajiamini kwa kiasi kikubwa sana.
Na lakini sasa hivi raundi kajitahidi kidogo, kacheza fresh.
Jua sometimes mtu anapokuwa yuko fiti sana, hata ukimpa kiti hataki kukaa. Nimeona mabondia wengi wapo fiti sana, hata ukimpa kiti hataki kukaa kwa sababu anaona kama utamchosha zaidi yani.
Mimi sitaki hata kuisikia. Mimi napenda nikae bwana.
Hapa kweli kuna ligi hapa. Wewe kwako unaona kwamba pamoja na ufiti wako lazima ukae.
Lazima nikae, lazima nikae ili nirudi na nguvu mpya.
Au kiukweli hata mimi kukaa siwezagi yani.
Lakini Nasibu anaona kwamba ukiwa fiti.
Lazima nikae bwana.
Naam, raundi ya tano hiyo, pambano ili kujia moja kwa moja kutoka Azam TV. Je, ni Albano au Juma ambaye ataweza kuonyesha kile ambacho kipo? Na nimeona sasa hivi Zingiziwa anasogea na yeye kwenda tofauti na raundi ya kwanza, lakini Albano anaonekana kuwa bado na ujanja akitembea kuto kumruhusu, lakini hapa kati nayo inaonekana imepita, ila Juma Zingiziwa anaonekana akipiga ngumi.
Ya. Haina target, haina target.
Kwa nini anageuka? Anapiga ngumi na anageuka, anapeleka sehemu.
Balance ndogo. Au saa nyingine unakuwa uoga na kutokea kama unakuja kupigwa ugeuke moja kwa moja, lakini balance yake ndogo. Sasa mpaka take inakuwa naipigia mbele kidogo. Ingekuwa nampa madhara sana huyu bondia mwenzie. Lakini bondia yake mpaka take anaipiga jirani anaiputa. Yaani kama na uhakika nayo.
Kumbuke kwamba baada ya pambano hili basi Peter Edward atapanda ulingoni kupambana na Mohamed Mpombo. Itakuwa pambano la uzito wa bantam, lakini hapa vitasa vinaendelea na ngumi bwana. Usije ukasema nimepiga pointi nyingi raundi nyingi, unaweza ukala moja ya kidevu tu biashara ikaisha, ukapepesuka kama mlevi.
Biashara ikaisha.
Wanakuambia kwamba kwa nini mabondia wengi mkipigwa ngumi ya uhakika mnadondokea tumbo, kwa nini hamdondoki chali?
Sasa sometimes mwenyewe kutaka kujitetea kwako inabidi uondoke tumbo, kwa sababu ukidondokea chini unaweza kugonga kisogo chini, kisogo ikamnyesha.
Mambo yananoga huko.
Mambo huko yananoga na mzee wa Bagamoyo anaonekana kutaka kushambulia.
Yaani nilicholipendea ili pambano kuanzia raundi ya kwanza mpaka kufika raundi ya tatu ni mikono tu, hamna kushikana.
Wanapigana. Ya.
Yaani ni kushambuliana, hakuna kushikana. Yaani ni wako fit, yani kila mtu ana hali ya kutaka ushindi. Hakuna mtu aliyokubali kuonekana kama anaelemewa vile. Maana huyu akipiga na huyu anapiga, huyu akipiga na huyu anapiga. Ni pambano zuri.
Albano anaonekana kutaka kuridhika na kile alichokuwa nacho, lakini Juma anaonekana kwamba anakubali kwamba ameshapoteza kwa point, kwa hiyo anatafuta ushindi kwa namna nyingine yoyote, na Albano anakimbia.
Ila bondia Bagamoyo akiendelea vizuri, ataendelea atakuwa mzuri sana, kwa sababu mvumilivu, anajua anachokifanya ni nini.
Ni kweli, ni kweli.
Hiyo ni ngumi nyingine. Huyo unamuona Midadi na yeye anakata kona.
Kocha.
Kocha anakata kona kweli kweli, ukiwa karibu
Anaweza kukupiga ngumi.
anaonekana anakwenda tu pande zote mbili, na ndio uondo huo.
Ya.
Tumebakiza sekunde kadhaa kabla round haijakamilika, na unaweza kumuona Albano akiwa hataki kumpa ruhusa kabisa Juma ili aweze kupata pa kuemea, na raundi imekamilika hiyo. Raundi imekamilika, ni muda sasa wa kuangalia yale ambayo yamejitokeza katika raundi iliyopita, huku tukipata tathmini kutoka kwake Nasib Ramadhani na Ibrahim Class. Labda kwa hili tunaionaje?
Kwa raundi hii mimi nimeona wote hii wamepokezana.
Wote wamecheza sawa kwa sababu huyu amepiga na huyu amepiga.
Ibra.
Ya kweli raundi hiyo imecheza sasa kwa sababu zinaonekana kabisa teknolojia inaonekana kwamba kila mtu yani kama kupiga hewa mpiga hewa sana wote, yani wote wamekuwa wajanja sasa, wamekuwa waoga kidogo.
Raundi ya mwisho eh?
Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Tuende raundi ya sita na ya mwisho.
Kwa hiyo tuangalie raundi inakuja ndio itakuwa ya mwisho.
Sawa sawa.
Raundi ngapi? Acheza sita.
Sita.
Nijua kabisa hiyo lala salama.
Malizeni vizuri, mmecheza vizuri sana. Sawa sawa.
Haya, raundi ya mwisho wanasema machozi na damu.
Box.
Either ulie au utoke damu. Hapa ndo tutajua nani anakwenda. Haya. Ngumi hizo, raundi ya mwisho hii kati ya Albano Clement na Juma Zingiziwa.
Hiyo ni raundi ya lala salama.
Aha.
Raundi hii unachotakiwa ufanye nini katika kawaida?
Hii ni kupigana tu mpaka upate uhakika unashinda. Unajua
Maana hapa hujui cha point wala nini.
Yaani raundi kama umejua sasa raundi zilizopita tu nimepoteza, yani raundi wewe ni pigana tu.
hii kama kulala bora ukubali kulala tu kwa sababu unajua kabisa nishapoteza, ni bora tu nipigane tu mpaka damu ya mwisho.
Pigana.
Lakini simuelewi Albano, simuone akijikinga, lakini yeye anaonekana kama vile ameongoza raundi nyingi na bado anajiachia huku akiwa anataka kutafuta kitu ambacho sielewi ni nini.
Uhakika, ana uhakika.
Na kashamsoma kwanza mpinzani wake kwanza yuko slow fulani. Kwa hiyo akipiga ngumi zake zinaonekana, yani zina ngumi zinaonekana zinatoka zinakuja, zinaonekana, umeona?
Kashamwa.
Yaani anakwepa anapiga, anakwepa anapiga kwa sababu ngumi za mpinzani zinaonekana.
Yale hapo alitakiwa utumie umakini mwingi sana wa kupiga ngumi zake, yani akoswe kama hivyo
Haya, na yeye kakubali mbili pale, na kama atakubali vipi anaweza akajikuta
Namna hiyo. Yes.
Inabidi angalie ngumi za jamaa kwa sababu ngumi za jamaa nzito, alafu
zimemshtua akili kidogo.
Nzito bila taarifa yani.
anazitoa bila taarifa. Kwa hiyo hapo sasa kuna kitu kingine kibaya.
Anatamani awe na rekodi ya knockout. Tamaa hii sijui kama ni nzuri kwake.
Da. Yes.
Ingawa Juma Zingiziwa hajasingiziwa chochote, anaonekana kuzikubali.
Ilo hii raundi ya mwisho imekuwa kwake ngumu sana.
Zingiziwa naona anatamani raundi iishe kabisa ili asidondoke kwa knockout, lakini huko huko akiwa anatafuta na yeye amenyosha ngumi.
Ila angalia anapiga jamaa tumia nguvu sana. Asijione kama anampiga na mscore afu ajisahau.
Angalia midadi mabondia wa nje hawa. Sasa ukienda kuwavalisha gloves hapo
Ni balaa.
shughuli hiyo akiwa anacheza na kona yake, nadhani sasa inamwambia Albano kimbia,
Kashajua kabisa, kashajua anaongoza kwa hataki shida.
Kwa hiyo lazima kidogo aanze kutembea tembea kidogo yeye.
Lazima namna hiyo. Hayo ndio mambo tunayoyataka.
Hizi mbwembwe za kina Chris Eubank, Prince Nasimu hizi zishawaponza hizi mbwembwe hizi.
Unakwepa afu naifuata.
Unaifuata kumbe unapokwenda ndio huko huko unajikuta chali. Maana hizi hapa kati nazo amekubali kwenye kona, amekubali kuwa punching bag.
Oh. Bana, Zingiziwa
Anajisahau sasa, anajisahau, unaona anajisahau anaenda bila gadi bila nini. Kwa hiyo ni mbaya sana hiyo.
bila gadi.
Kelele za
Huku kuna ambakati nayo anaitega pale ujue.
Yaani
nani ibe imekaa vizuri ile hapa kati.
Huyo naye anaitega pale.
Yaani pale anamtegea tu, anategea kidogo tu, anakuja mikono hana, akitoa kwake moja tu.
Ni ngumi ambayo imekuwa kama kawaida.
Safi.
Niko safi sana.
Fair game.
Ya sita imekamilika.
Fair game.
Albano Clement na Juma Zingiziwa,
Albano anaonekana kuto kusubiri hata majaji, anaona kwamba
pambano la kwanza
Kashachukua.
amekuja na amechukua vizuri. Na mimi hii round kumekuwa kuna vitu vya kushangaza sana.
kati ya sita ambayo tunayo siku leo hapa Kinesi. Tunachosubiri sasa ni matokeo kutoka kwa majaji wote watatu.
Zingiziwa kuna kipindi alionekana amerudi vizuri, lakini kwa nini hii round ameonekana akachoka ghafla?
Yule kaingia kwa kumshambulia mapema sana. Kaingia kwa kumshambulia kwa kumtisha kama atakumaliza pambano, kwa hiyo ikamtia kidogo woga, kwa hiyo kidogo naye kaona hii game inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo kidogo naye alipoa.
Naam. Wakati
Unajua huyu bondia Mlandizi yuko vizuri sana yani.
Sio mchezo. Ya.
Vitu anavyovifanya hata mimi napenda bwana. Pishana naye unaona namna hiyo
Ya.
Kwa hiyo amemsoma sana mpinzani wake na anajua jinsi ya kutembea, lakini huyu jamaa Zingiziwa ni sugu kweli kweli.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kweli.
Inawezekana pengo akawa amepata ndugu yake.
Ya.
Unajua kuna muda mwingine unatakiwa ukwepe ili upige uweze kupata ushindi.
Kufuatia uamuzi wa majaji, Ali Bakari champion, Ali Albano Clement 59, Juma Zingiziwa 55. Jaji namba 2 Saidi Chaku, Albano Clement 60, Juma Zingiziwa 54. Jaji namba 3 Emmanuel Mlundwa, Albano Clement 59, Juma Zingiziwa 55. Mshindi kwa majaji wote watatu ni Albano Clement.
Zingiziwa. Pambano so fair kabisa. Unamwona Juma Zingiziwa hajataka kulalamika, amekubali moja kwa moja kwamba amepoteza mashabiki hao. Wametoka mbali hawa. Tunasema mashabiki wa Albano wametoka Mlandizi, Wazingiziwa wametoka Bagamoyo. Sasa hapa baada ya ngumi ndio unaona wapi mbali.
Pambano la kwanza kali, raundi 6 super welter, super light la raundi 6 kilo 63, Albano Clement akiwa ni mshindi wa shule. Bwana wewe, raundi ya pili kulikuwa na knockout, raundi ya tatu kulikuwa na knockout, lakini kadiri ambavyo mpinzani wako alikuwa anaonekana kwamba tayari hana matumaini, wewe ndipo unaongeza madoido zaidi. Ulikuwa huna hamu na knockout?
Hapana, knockout nilikuwa naitamani tena naitafuta ile ile. Sema sasa kutokana na bondia mwenyewe nilokutana naye ni mvumilivu, amefanya mazoezi, anavumilia. Kwa hiyo kila ninapoiona knockout nikitaka kuipata, lakini mwenzangu bado anaonesha uhai. Sasa knockout siku zote haifosiwi. Knockout inakuja automatic. Ukiforce unaweza ukalala kama ulivyokuwa unaona, nikiforce anafunga gadi, anakurupuka na hooks. Kwa hiyo ile hooks kama ingenipata mimi wakati nataka kuforce knockout ingenikuta mimi. Kwa hiyo haikuwa na ulazima wa kuiforce kwa lazima, bali tu knockout inakuja yenyewe automatic kama mlivyoona.
Bwana, haina noma, kila laheri kwenye maandalizi, pengine tutakuona kwenye mapambano mengine soon.
Sawa sawa, nashukuru kiongozi.
Haya, mshindi Albano Clement kwenye buti ya kwanza kilo 63 super light. We babu, umetrain kwa muda gani? Pambano ni kama lilikuwa linakupalia hivi, linakuelemea. Kila ukijitahidi kututumka, mpinzani anakuja na anaonekana kukumudu mpaka anatangazwa kuwa mshindi.
Ratiba ya mechi nimeipata tarehe 10. Ameniambia bwana tarehe 10, tarehe 20 nacheza mechi. Kwa hiyo nimefanya mazoezi wiki moja na siku kadhaa. Ila nimekubali sawa, ameshinda, lakini nitafanya mazoezi, nitatrain vizuri, nitacheza mchezo mzuri.
Umemwona kama mpinzani wa aina gani? Kwa sababu mikono anatupa na alikuwa akijaribu kutafuta knockout, lakini ukawa mjanja zaidi kumdhibiti.
Ni wa kawaida tu, ila kutokana na mazoezi yenyewe nimefanya wiki moja na nusu, kwa hiyo nimecheza tu kiubishi yani.
Okay, umetumia uzoefu hapo.
Yeah.
Haya, kila laheri wewe.
Poa poa.